Wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Allahumma ya muallima Ibrahim allimna, wa ya mufahima Sulaimana fahimna, wa ya musabbira Ayyuba sabbirna, wa ya mu'tiya Luqmana alhikma atina alhikmata wa fasla alkhitab. Allahumma allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Someni bidaya.
Bismillahirrahmanirrahim. Asadisu, ya sita, allanu ni kulani. Fa iyyaka, basi nakutahadharisha wewe, an tal'ana shay'an, kulani kitu, mimma, kutokana na kile ambacho kwamba khalaqa Allahu, ameumba Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, min hayawani, kutokana na wanyama, au taami, au chakula, au insani, au mwanadamu, biainihi, yeye mwenyewe. Wala taqta, wala usikate, bishahadatika, kwa shahada yako, ala ahadi, juu ya yeyote, min ahli alqiblati, kutokana na watu wa kibla, bishirki, kwa shirki, au kufri, au kafiri, au nifaqi, au unafiki. Fa innal muttali'a, hakika mwenye kuchungulia, ala sarairi, juu ya siri, huwa Allahu, ni Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Fala tadkhul, basi usiingie, baina alibadi, kati ya waja, wa baina Allahi, na kati ya Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Waalam, na ujue, annaka, kwamba wewe, yauma alqiyamati, siku ya kiyama, la yuqalu laka, hausemi wewe, lima lam tal'an fulani, kwa nini hukumlaani fulani, wala tasakta anhu, na wala hukunyamazia yeye, bal lau lam tal'an iblisa, la utamlaani Ibilisi, tula umrika, ule wa umri wako, wala tashhad lisanaka, wala ushuhudishe ulimi wako, bidhikrihi, kwa kumtaja yeye, lam tusal anhu, hutaulizwa kuhusu yeye, wala tutalib bihi, na wala hutakiwa kwake yeye, yauma alqiyamati, siku ya kiyama. Wa idha la'anta ahadan, na kama ukimlaani yoyote, min khalqi llahi, kutokana na viumbe vya Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka, tuhrimta, utafungiwa. Wala tadhumanna shay'an, wala usikane kitu mimma, kutokana na jambo kwamba khalaqa Allahu, ameumba Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Faqad kana nabiyu, wa daraja, sallallahu alayhi wasallam, rehema za Mwenyezi Mungu ziwe na amani, la yadhumu taama, hala chakula, arradia, kibaya, qatun kabisa, bal kana, bali alikuwa, idha ishtaha shay'an, kama akitamani kitu, akalahu, hukila, wa illa, isipokuwa, tarakahu, hukiacha.
Bismillahi rahmani rahim. Assabiu, ya saba, adduau ni kuapiza, ala lkhalqi, juu ya viumbe. Ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako, ani duai, na kuapiza, ala ahadin, juu ya yoyote, min khalqi llahi taala, kutokamana na viumbe wa Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa in dhalamaka, na ingawa amekudhulumu wewe. Fakil amrahu wakil wa in dhalamaka, na akikudhulumu wewe, fakil amrahu, tegemeza jambo lake, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu Taala aliyetukuka. Fa fil hadithi, basi katika hadithi, innal madhluma, hakika mwenye kudhulumiwa, la yad'u, huwapiza, ala dhalimihi, juu ya mwenye kumdhulumu, hata yukafiahu, mpaka atoshane na yeye. Thumma, kisha, yakunu, itakuwa, lidhalimi, kwa mwenye kudhulumu, fadhlun, ubora, indahu, mbele yake, yutalibuhu, atamtaka yeye, bihi, kwa ubora huo, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Watawala ba'dhu nnasi, na walirefusha baadhi ya watu, lisanahu, ulimi wake, ala alhajjaji, juu ya Hajjaji. Faqala ba'dhu salafi, wakasema baadhi ya wema waliopita, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yantakimu, atatesa, lilhajjaji, kwa Hajjaji, mimman, kutokamana na yule ambaye Yataaradhu lahu, yuwamkingamia yeye, bilisanihi, kwa ulimi wake, kama yantakimu, kama atakavyotesa, min alhajjaji, kutokamana na Hajjaji, liman, kwa yule ambaye dhalamahu, amemdhulumu. Tosha hizi tusome hizi kidogo leo. Asabiu, ya saba, adduau, ni kuwapiza, ala alkhalqi, juu ya viumbe. Ya saba katika maaswia ya ulimi, maaswia ya saba ni kuwapiza. Kuwapiza haitupani sana na kulaani, ile ambayo tumesoma jana. Sawa, kuwapiza viumbe, kumwapiza mtoto wako, kumwapiza mwanafunzi wako, kumwapiza rafiki yako, kuwapiza chakula, kuwapiza mnyama. Jaribu kadiri utakavyoweza, usiapize apize, kwa sababu kuna ile inayoitwa saatul ijaba. Saatul ijaba ukiapiza na ile saa ikipita, yale maapizo hupata. Wafahamiana, wakati unapomwapiza mtu yale maapizo hupata wakati mwingine. Saad ibn Abi Waqqas ni mmoja katika masahaba ambaye alikuwa ni mujabu dawa, dua zake zikijibiwa. Alikuwa na binti mdogo takriban miaka 5 6, binti mdogo. Siku moja amewekewa maji watawadhi, yule binti akaja, mambo ya kitoto, katika kucheza akapiga yale maji akamwagika yote. Saad ibn Abi Waqqas likamtoka neno, likamtoka kwa bahati mbaya, lakini ilikuwa ndio saa tulijaba. Mwambie binti yake, qataa Allahu sinnaki, Mwenyezi Mungu aikate miaka yako. Qataa Allahu sinnaki, Mwenyezi Mungu aikate miaka yako. Basi yule binti, katika hadithi inasema yule binti alikuwa umri, hakukuwa mwili, yani ile miaka pale, miaka 5 pale alipo pale, yani binti ya miaka hii sawa, ikawa umri waongezeka, lakini kimo chake ni hapo hapo, kimwili kile kile, kiasi cha kwamba mtu nje akimuona ataona huu ni binti miaka 5, kumbe ana miaka 20. Safari moja akatembelewa na mtu rafiki yake nyumbani, basi yule binti akawa awekea chakula, akamwambia Saad, akamwambia yule rafiki yake, huyu ni binti mkubwa, lakini mimi ndiye ambaye kumetokea hivi na hivi, nikazungumza, ikawa ni saa tulijaba. Sasa jaribu kadri utakavyoweza, usiwe ni mtu wa nini wa kuapiza apiza. Waweza ukaapiza na ikawa ni saa tulijaba. Na hata mtu akakudhi namna gani, nyamaza, lakini usiwe mwepesi kufanya nini, kwa sababu kuapiza ni katika maasi ya ulimi. Ihfadh lisanaka, hifadhi ulimi wako, ani duai, na kuwapiza, ala ahadin, juu ya yoyote, min khalqi llahi taala, kutokamana na viumbe vya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa in dhalamaka, na akikudhulumu, fakil amrahu, tegemeza jambo lake, ila Allahi, kwa Mwenyezi Mungu taala aliyetukuka. Fa fil hadithi, katika hadithi, mtu akikudhulumu wewe tosheka tu kumwambia Mwenyezi Mungu, tosheka na hilo, sawa. Na hakuna apizo kubwa kama kumwambia mtu Mwenyezi Mungu nakuachia Mwenyezi Mungu. Nakuachia Mwenyezi Mungu, maana yake ni kwa mimi sikuwezi, lakini Mwenyezi Mungu ndiye atakayefanya nini, atakayekuweza. Kwa mtu akikudhulumu, yategemeze mambo kwa Mwenyezi Mungu, usiwe na shughuli wewe kuwapiza watu. Fa fil hadithi, katika hadithi, innal madhluma, hakika mwenye kudhulumiwa, la yad'u, atapiza, ala dhalimihi, juu ya aliyemdhulumu, hatta yukafiahu, mpaka atoshane naye. Thumma, kisha, yakunu, itakuwa, lidhalimi, kwa mwenye kudhulumu, fadlun, ubora, indahu, mbele yake, yutalibuhu, atatakana na yeye, bihi, kwa ubora huo, yauma alqiyamati, siku ya Kiyama. Mtu aweza akadhulumiwa, aweza mtu akakudhulumu chako, ukaapiza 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 mpaka Maapizo yako yakapita kile kilichodhulumiwa. Ukitahamaki siku ya Kiyama, badala ya wewe kumdai yeye, yeye amegeuka afanya nini? Akudai wewe. Umepata hiyo? Imeeleweka? Yaani wewe mtu ankudhulumu, mtu ankudhulumu shilingi 10, umwapiza mwaka mzima, umwapiza yeye. Wewe huoni kama apizo yako yamepita hiyo shilingi 10 yake aliyokudhulumu? Sasa siku ya Kiyama mkifika, Mola Mwenyezi Mungu alimdhulumu. Mwenyezi Mungu kwamba yale maapizo ulipomwapiza mara 5 ulikuwa tayari ushajilipa ile shilingi 10 yako. Sasa wewe umlipe yeye kwa yale maapizo ya miezi 11 na siku 25. Manake ulipiza mwaka mzima wewe, sawa? Ukitahamaki kwa chukuliwa thawabu zako, apewa mtu ambaye hapa duniani alikuchengeza na akhera yokutengeza tena. Tafahamiana? Kwa hiyo kama kuna dharura ya kuapiza basi iwe ni mara moja, sawa? Isiyo mdhulumiwa basi we kila walizungumza hilo, wapiza tu, itahamaki utadaiwa wewe siku ya Kiyama. Watawala baadhu nnasi, wamerefusha baadhi ya watu, lisanahu, ulimi wake, ala alhajjaji, juu ya Hajjaji. Faqala baadhu salafi, wakasema baadhi ya wema waliopita, inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, la yantakimu, atatesa, lilhajjaji, kwa Hajjaji, mimman, kutokana na yule ambaye yataaradhu lahu, yuamkingamia yeye, bilisanihi, kwa ulimi wake, kama yantakimu, kama atakavyotesa, min alhajjaji, kutokana na Hajjaji, liman, kwa yule ambaye dhalamahu, amemdhulumu. Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi ambaye alikuweko ni mtawala aliyekuweko wakati wa Khalifa Abdul Malik ibn Marwan. Abdul Malik ibn Marwan katika makhalifa wa Bani Umayya, na alikuwa ni khalifa mwenye nguvu, bali tutasema khilafa ya Bani Umayya baada ya kuondoka Muawiya ibn Abi Sufyan haikupata utulivu ila baada ya kutawali Abdul Malik ibn Marwan, sababu waliokuja baada yake wote walikuwa na misukosuko. Alipokufa Muawiya akatawali mtoto yake Yazidi, ukawa na misukosuko. Tafahamiana. Yazidi alipofariki akamtawalisha mtoto wake Muawiya ibn Yazid ibn Muawiya ibn Abi Sufyan, yakawa yule mtoto ni kama yale mambo ya khilafa hayakumtua yeye mwenyewe. Baada ya muda mchache akaamua aache khilafa, akatawali Marwan ibn al-Hakam. Katika khilafa yake ukawa na misukosuko. Abdullah ibn Zubairi naye akawa ni khalifa upande wa Hijazi, yule ni khalifa upande wa Sham, yule ni khalifa upande wa Hijazi. Alipofariki Marwan ibn al-Hakam, akatawali mtoto wake Abdul Malik ibn Marwan ibn al-Hakam. Sasa kitaarikhi wanasema kanat qabdatuhu qawiya, mkono wake ulikuwa una nguvu. Ila alipotawali alihakikisha kwamba wale waliokuwa wameacha khilafa wote amewarejesha, wale ambao walikuwa hawataki kurudi wote wameuliwa, na khilafa ikatulia, bali futuhat islamia zikaendelea. Katika mmoja wa watawala wake, tawala hapo tuzungumza kama vile gavana, yeye amchukua ampeleka mahali. Katika mmoja wao ni Hajjaj ibn Yusuf. Hajjaj ibn Yusuf alimpeleka Kufa kwanza, kwa sababu watu wa Kufa wote walikuwa wankufa. Kufa ni watu ambao walikuwa hawasikii, ni watu walikuwa manake ni wajeuri kwa ufupi. Sawa. Alimpeleka Kufa, akampeleka Basra, na hizo zote ni sehemu watu walikuwa ni matata. Lakini Hajjaji alikuwa kama taarikhi inavyozungumza, alikuwa ni muuaji daraja ya mwisho.
Kiasi cha kwamba watu walikuwa wakiogopa. Ndio tarikhi inavyozungumza sawa, kiasi cha kwamba watu basi yamezungumzwa mengi. Tarikhi nyingine nasema aliyozungumzwa kumhusu yeye ni urongo, wengine nasema aliyozungumzwa kumhusu yeye ni ukweli. Ameua aliowaua. Wa mwisho kumuua ni Said ibn Jubair, mmoja katika wanazuoni wakubwa, mwanafunzi wa Ibn Abbas radhiallahu ta'ala anhum ajma'in. Wa mwisho kumuua ni Said, na Said ibn Jubair akamwambia baada ya mimi inshallah hutoua mtu mwingine. Na akainua mikono akasema, Allahumma, baada ya mimi usimsalitishe kwa mtu mwingine akamuua. Na ni kweli, baada ya Said ibn Jubair akawa akilala usiku yuamuona usingizini, mara yuamuona kama yuamtishia, mara muona kama yuamfukuza. Basi yale maradhi na wasiwasi mpaka ikawa ndio sababu ya kufa kwake. Kwa ufupi, ukisoma vitabu vya tarikhi, na ametengezewa musalsali yake, kama hamjaiona kaitafuteni muiangalie, musalsal halaka 30 zaitwa hivyo hivyo, Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi. Musalsal mzuri sana, musalsal mzuri ya Kiarabu fasiha, ukiangalia pengine Kiarabu cha mwenyewe kuelewa. Basi pamoja na yote, Hajjaj ibn Yusuf Athaqafi, pamoja na yote na aliyoyafanya, lakini hakuna dharura wewe mwapize, wewe mwache hesabu zake kwa Mungu, si ndio? Sasa riwaya yetu yasema mmoja katika watu aliketi mbele ya mwanachuoni akawa yuamzungumza Hajjaj ibn Yusuf. Yule mwanachuoni akamwambia, siku ya Kiyama kuna hisabu mbili, kuna hisabu za nyinyi mnaomzungumza Hajjaj ibn Yusuf na kuna hisabu ya Hajjaj ibn Yusuf kwa wale aliowaua. Si Hajjaji ameua, wale waliowaua itakuwa ni adhabu kwake, lakini na nyinyi mnaomzungumza siku ya Kiyama mtakwenda kuadhibiwa vile vile, kwa sababu ni Yazidi kule kumzungumza Yusuf. Tumefahamiana? Kwa hivyo pamoja na yote aliyoyafanya, lakini hakuna haja ya kwamba tumtaje. Iwe mtu akinywa maji ni Hajjaji, akiamka ni Hajjaji. Tilka ummatun qad khalat laha ma kasabat walakum wala tusaluna amma kanu ya'malun. Sawa, hao ni umma wametangulia, washafanya yao, laha ma kasabat, na nyinyi walakum ma kasabtum, na nyinyi mna yenu ambayo mwayafanya. Wala tusaluna amma kanu ya'malun. Siku ya Kiyama hutoulizwa wewe Gayoe, mbona ulimwacha Hajjaji akamuua Said ibn Jubair? Hutoulizwa. Sawa, achilia mbali kwamba hukuweko, hata kama ulikuweko hutofanya nini? Hutoulizwa kwa nini ulimwacha. Lakum ma laha ma kasabat wa lakum tilka ummatun qad khalat. Sawa. Kwa hivyo ndivyo namna hali inavyokwenda. Waweza ukadhulumiwa wewe, waweza ukamzungumza mtu vibaya mpaka ukitahamaki siku ya Kiyama. Sasa yeye ankuwa yuwakudai pamoja na uovu wake aliofanya, ukitahamaki yuwakudai wewe, sasa wewe ni mwenye kumlipa yeye. Si umeeleweka mlango wetu? Inshallah leo ilikuwa tuzimalize zote mbili, tulikuwa tumbakisha hii addu'a wa ala alkhalqi na mambo ya mzaha mizaha, lakini inshallah mambo ya mizaha tutamaliza kesho inshallah. Subhanaka Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa qalban khashi'a wa 'amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban wasi'a. Allahumma inna nas'aluka fahma an-nabiyyin wa hifdha al-mursalin wa dhaka'a as-salihin wa ilhama al-malaikati al-muqarrabin. Rabbi zidna ilman warzuqna fahman. Fafahhamnaha Sulaymana wa kullan atayna hukman wa ilma وسخرنا مع داود الجبال يسبحن والطير وكنا فاعلين.
Ya Hayyu ya Qayyum ya Rabb Musa wa Harun wa ya Rabb Ibrahim wa ya Rabb Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ارزقنا العلم وألزمنا الفهم والعقل والحكمة برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو